Napenda niwathibitishie wananchi wa Singida na Sibiti kwamba kazi hiyo Mheshimiwa Rais umeifanya, na ndiyo maana hata kwaya ya Kihonda wamekuja hapa wakashuhudia, wakaimba kwamba amani Tanzania imejaa, amani iko tele, amani ya Magufuli oye! Mheshimiwa Rais umeendelea kutenda haki katika nchi hii, na ndiyo maana Mithali 14 mstari wa 34 inasema haki huinua taifa. Mheshimiwa Magufuli umeinua taifa hili, umelipaisha taifa hili. Mheshimiwa Magufuli, tangu ulipoingia katika uongozi wa nchi hii umehakikisha kwamba maeneo yote ambayo yamehusika katika kuhakikisha kwamba wananchi hawapati miradi kwa ajili ya kuhakikisha maisha yao yanaboreshwa, ikiwa ni pamoja na mafisadi yanayoiba fedha za miradi yakiwemo madaraja haya, mafisadi wanaoiba fedha kwenye zahanati, kwenye hospitali, mafisadi wanaoiba fedha za maji. Mheshimiwa Rais umeanzisha mahakama maalum kwenye kitabu hiki ya kuhakikisha mafisadi wote hawana nafasi. Mheshimiwa Rais, kama kuna eneo ambalo wananchi wanaweza wakavunja amani, ni pale ambapo wananchi hawahudumiwi, ni pale ambapo wananchi wanasombwa na mafuriko, ili hali rais upo. Ndiyo maana viongozi wa nchi zingine wameshindwa kudumisha amani, ndiyo maana nchi zao hazitawaliki. Mheshimiwa Rais, kama kuna dalili za mafisadi ambao wako hapa, Mheshimiwa Rais, hao ndio wateja nao watafuta, Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kuwafunga kwenye mahakama yako ya mafisadi. Haiwezekani Mheshimiwa Rais unahubiri wananchi wawe na nchi ya asali na maziwa, tuna kila rasilimali, lakini kuna vikundi vya watu wachache wanakuiba fedha za nchi hii. Mheshimiwa Rais, umeanza kupambana mpaka fisadi wa mwisho atakapotiwa mbaroni. Mheshimiwa Rais, wale wote ambao wana mipango ya kuvunja amani ya nchi hii ambayo Mheshimiwa Rais umeapa kwamba kwa nguvu zako zote piga, ua, garagaza, na wataka waahirishe mipango hiyo, siku zao si nyingi, kwa sababu watatiwa mbaroni.